Habari zenu wapenzi wasikilizaji, karibuni tena katika masomo yetu ya haiba, na leo tutaendelea na masomo yetu ya haiba na tutazungumzia haiba ya pili, kama nilivyoambia hapo awali, haiba ya ESTJ. ESTJ hawa hujulikana kama watekelezaji hodari. Kumbuka katika somo letu la awali, ile somo la haiba ya kwanza la ENTJ, tuliona tabia zao na nikaambia kwamba katika video inayofuata tutaangalia kuhusu somo la haiba ya ESTJ ambao wanajulikana kama nani? Watekelezaji hodari wa vitu. Kwa hivyo hebu tuangalie sifa za watu wenye haiba ya ESTJ. Na kama wamesahau ESTJ maanisha nini hizo herufi, hii ni extrovert, S ni sensor au sensing, T ni thinker au thinking, J ni judging au judger. Kwa hiyo tuanze na maeneo yao imara ya wa ESTJ. Hawa mara nyingi ni wapambanaji kama ENTJ, hawana tofauti sana, ni watu ambao wanajiamini sana na pia ni majasiri na pia hawatishiwi kiurahisi na pia huwa hawaogopi changamoto za maisha. Kwa changamoto za maisha ni fursa za kujikomaza kiakili na kujijenga nafsi zao kama ENTJ. Pia watu hawa ni watu na malengo ambao wana malengo ya kimkakati na wana mipangilio ya hali ya juu sana na wana nidhamu ya hali ya juu sana katika kila kitu. ENTJ wana nidhamu lakini haifikii hawa ESTJ, maana hawa ESTJ wana nidhamu ya hali ya juu na malengo ya hali ya juu sana katika mambo yao. Na pia ni watu ambao huwa hawakasiriki kiurahisi. Inachukua muda sana kukasirika, lakini wakikasirika ni wakali mno. Ila huwa ni watu ambao hawatunzi hasira zao kwa muda mrefu, huwa wanapoa kwa haraka. Alafu ni watu ambao husimamia na kutekeleza kazi au vitu au miradi katika ubora na ukamilifu wa hali ya juu sana. Ni watu ambao wanapenda sana mambo ya ubora na ukamilifu wa vitu kwa hali ya juu mno. Ni moja ya sifa zao hizo, ni wasimamizi wazuri na watekelezaji wazuri wa kazi na miradi katika ubora na ukamilifu wa hali ya juu. Pia ni watu ambao wanaojali mno maadili na kanuni na sheria na muda. Ni watu ambao wanapenda sana kutii sheria. Na pia ni watu ambao ni waaminifu sana na ni watimizaji wazuri sana wa ahadi. Wakikuahidi kitu, hao watu ni waaminifu sana katika kutekeleza na kutimiza ahadi zao. ESTJ pia ni hodari katika kueleza mambo magumu kwa vitendo. Hawa wamejaliwa sana ule uhodari wa uelezaji wa mambo magumu kwa vitendo. Ila ENTJ wamejaliwa ile uhodari wa kueleza mambo kwa nadharia na falsafa. Ila kwa ESTJ hawa ni hodari sana katika kueleza mambo magumu kwa vitendo. Lakini watu ambao wana misimamo mikali na ni watu ambao hawana kigeugeu, na mara nyingi ESTJ sio wanafiki. Ni watu ambao ni wakweli sana, ni wazi sana, na ni watu ambao wana misimamo mikali na huwa hawana kigeugeu mara nyingi. Sisemi wote ila wengi wao. Pia ESTJ wana kumbukumbu nzuri sana ya vitu na watu na ni wachambuzi wa vitu kwa kina. Wana kumbukumbu nzuri sana na wanachambuzi wa vitu kwa kina, na pia sio watu wa mizaa na huwa hawapendi utani kabisa. Watu wengi wao huwa hawapendelei mizaa ya aina yoyote ile na hawapendelei utani. Mara nyingi wanakuwa wako makini na wako serious hata ukiangalia nyuso zao pia. Na watu ambao pia hawachekicheki kiurahisi au kutabasamu tabasamu ovyo. Ni watu ambao wako sana makini na serious katika maisha. Sio watu wa mizaa kabisa au utani. Lakini pia hawa ESTJ ni wachapakazi mno na wanafikiria mambo kwa kina mno na hupenda kuongoza kwa vitendo au kwa mifano. Na pia wa ESTJ wamejaliwa sana akili za darasani na akili za maisha. Yaani shuleni wapo hodari na katika maisha pia wako hodari. Kwa hao ni maeneo yao imara ya wa ESTJ. Sasa tuangalie maeneo yao dhaifu. Maeneo yao dhaifu ni wakali mno, hasa usipokamilisha kazi kwa wakati na ubora unaotakiwa. Ni watu ambao huwa wakasiriki kwa haraka, ila wakikasirika ni wakali mno, hasa usipokamilisha kazi kwa wakati na ubora unaotakiwa. Na pia huwa wanafanya kazi sana, sababu ni watu ambao wanapenda sana kufanya kazi, ni wachapa kazi mno, wanafanya kazi mara nyingine kupita kiasi mpaka kutojali mambo muhimu mengine ya maisha. Kwa mfano, huwa wanafanya kazi mpaka wanakuwa wana muda mfupi na muda mchache kwa familia zao, kwa watoto wao, kwa sababu wao wanapenda mno kufanya kazi mpaka hata muda wa kula sometimes wanakuwa hawana wa kutosha kwa sababu ya ile kujicommit katika kazi zao ambazo wamejidhatiti kuzifanya. Kwa hiyo ni mojawapo ya maeneo dhaifu, ni kwamba wanapenda sana kazi kupita vitu vingine mpaka inafika sehemu wanasahau vitu vingine kama kujali afya zao ama kujali familia zao kwa sababu ya nini? Ya kufanya kazi mno kupita kiasi. Lakini pia ni watu ambao wanajilaumu sana wakikosea, kwa sababu huwa wanajiwekea mategemeo makubwa na malengo makubwa katika maisha yao, katika malengo yao wanakuwa na mategemeo makubwa. Kwa hivyo wanapokuwa hawafikii yale malengo kwa ukamilifu ambao walikuwa wanatarajia, basi huwa wanajilaumu sana, na wasipokuwa makini mara nyingi huwa wanaishia kuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kazi, na sio kupenda kazi tu, na wanapenda kazi itekelezwe na ikamilike katika ubora na ukamilifu wa hali ya juu mno. Kwa wanapokuwa wanashindwa kufikia yale malengo yao kwa ukamilifu, basi inawaumiza sana na inawakasirisha mno, na wasipokuwa makini inaweza kuwaletea msongo wa mawazo. Lakini watu ambao pia hawafurahishwi kiurahisi na ni vigumu kubadilika au kubadili mitazamo yao kwa urahisi. Yaani ili kuwafurahisha hawa lazima ufanye kitu fulani ambacho ni kwanza kina maana sana, lakini pia kiwe na ubora na ukamilifu wa hali ya juu mno, ndio wanaweza wakafurahi. Vinginevyo ni vigumu sana kuwafurahisha watu. Lakini pia ni vigumu hawa watu hawa ESTJ ni wagumu sana kupongeza watu mpaka wathibitishe na kuridhika kwamba kitu ulichokifanya kina ubora na ukamilifu wa hali ya juu sana. Ili kuwafurahisha watu katika kazi au katika kitu chochote kile, lazima ufanye kitu kwa ukamilifu ili waweze kupongeza. Vinginevyo ni vigumu sana kupongeza watu kama hujafanya kazi kwa ukamilifu ambao unaotaka. Pia ni watu ambao hawajali sana hisia za watu, hasa kama hazina mantiki. Kama wewe ni mtu wa hisia sana, hawa watu ni watu ambao ESTJ huwa hawapendi sana mambo ya hisia katika kazi, na mara nyingi hupenda kufanya kazi na watu ambao ni wanapenda sana kufikiri, na watu ambao sio wepesi kuhuzunika au kukasirika, na watu ambao ni thinkers ambao ESTJ wanapenda sana kufanya kazi nao. Kwa hivyo ni watu ambao hawapendi sana hisia katika ambazo hazina mantiki katika kazi zao. Na pia ni watu ambao kama nilivyosema awali hawakasiriki haraka, ila wakikasirika ni wakali mno na hasa ukiwaudhi sana. Lakini pia wa ESTJ mara nyingi huwa hukosoa bila kujali hisia za watu, kwa sababu sio wazuri katika kusoma hisia za watu. Kwa hivyo mara nyingi kukosoa na kupinga bila hata kujali hisia zako. Na mara nyingi huwa hata hawajui kama wanakuumiza hisia zako, kwa sababu wanapenda sana nini? Uthibitisho na takwimu na ukweli kuliko hisia. Lakini ni watu ambao pia wanataka ukamilifu na ubora wa hali ya juu katika kila jambo, mpaka vitu vidogo vidogo. Yaani hawa ESTJ hata vile vitu vidogo vidogo wanataka vifanywe katika ukamilifu wa hali ya juu mno, ambao unaweza pia ukawa mara nyingine sio kitu cha muhimu, lakini bado wanataka ufanye kwa ukamilifu mzuri. Lakini pia sio hodari katika kusoma hisia za watu kama nilivyoeleza hapo awali. Lakini pia ESTJ maeneo yao dhaifu, moja wapo maeneo dhaifu ni kwamba mitazamo yao sio mipana sana. Sio hodari sana katika kutabiri vitu vya mbeleni kiurahisi bila takwimu za kutosha. Ndio maana hawa ni wazuri sana katika kutekeleza vitu, lakini sio katika kuongoza watu, kwa sababu ni watu ambao mitazamo yao sio mipana sana, lakini pia sio hodari katika kuangalia vitu katika upana mkubwa na ili kuweza kutabiri vitu vya huko mbeleni, yani bila kuwa na uzoefu ama takwimu za kutosha. Kwa hiyo ni maeneo dhaifu ya hawa ESTJ ambao wanajulikana kama watekelezaji. Sasa tuangalie vitu ambavyo wanavipenda wa ESTJ. ESTJ wanapenda sana ufanyaji kazi kwa ubora na ukamilifu wa hali ya juu sana. Pia wanapenda kuongoza kwa vitendo, wanapenda sana utendaji zaidi kuliko maneno na nadharia. Pia wanapenda maelezo ya kina na yenye mantiki, wanapenda maelezo yenye ushahidi, wanapenda usimamizi, ukaguzi na utekelezaji, wanapenda uaminifu, uwazi na utiifu wa hali ya juu, wanapenda sana kutii sheria, kanuni na miongozo na ratiba, wanapenda sana kujali muda na ratiba kila wakati, na pia wanapenda sana usafi, utaratibu, ratiba na mpangilio wa hali ya juu sana. Kwa vitu ambavyo hawavipendi, hawa ESTJ hawapendi uzembe, hawapendi uchafu, hawapendi ukosefu wa mpangilio. Yaani wanachukia sana wa vitu. Yaani wakiona hakuna utaratibu, hakuna mpangilio, basi wanachukia sana. Pia hawapendi maneno matupu yasiyo na utendaji. Pia hawapendi maelezo yasiyo ya kina au yasiyo na ushahidi. Pia hawapendi kazi ambazo zinafanywa nusu-nusu na ambazo ubora wake mdogo ama zina ukamilifu mbovu. Pia hawapendi ile kutojishughulisha. Wakiona kama wewe hujishughulishi, yani wewe ni mzembe mzembe, basi huwa wanachukia sana. Lakini wao binafsi huwa hawapendi kukaa sehemu moja muda mrefu, yani ukaa tu umelala, au wanasoma gazeti. Wanapenda sana kujishughulisha katika hasa kazi za utendaji. Pia ni watu ambao hawapendi hisia katika mambo ya kazi, na watu pia ambao hawapendi kulaumulumu kila wakati, na pia watu ambao hawapendi uchafu, hawapendi mvurugano, pia hawapendi vitu visivyo na ratiba wala mpangilio. Swala lingine ambalo tutaangalia kuhusu ESTJ ni kuhusu watu ambao wanawapenda. ESTJ wanapenda sana watu ambao ni wachapakazi, wawazi na kweli, watiifu, wasikivu, watu ambao wana mitazamo mipana, mitazamo ambayo yani mitazamo ya kawaida, sio lazima iwe mitazamo mipana, ila wao wanapenda pia watu ambao wana mitazamo mipana, imradi tu kwamba hiyo mitazamo iwe na ushahidi na iwe na uthibitisho na ukweli fulani, ndio wanaweza wakazingatia. Lakini pia ni watu ambao wanapenda utaratibu, wanapenda watu ambao wanapenda utaratibu na mpangilio. Pia wanapenda sana watu ambao wanaojali muda na ratiba, wanapenda watu ambao wana malengo na mwelekeo, wanapenda watu ambao wana ujuzi, maarifa na elimu, wanapenda sana watu ambao wanajali usafi na kanuni. Pia wanapenda watu ambao wanaelewa vitu kwa haraka. Pia wanapenda watu ambao wana misimamo na wale ambao hawana vigeugeu. Wanapenda watu ambao wenye misimamo. Na kwa watu ambao huwa hawapendi ESTJ, hawapendi watu ambao hawapendi kabisa watu wazembe, ambao watu ambao ni wasiri mno, hawapendi watu wabisha, wakaidi, hawapendi watu ambao hawachambui vitu kwa kina, hawapendi watu ambao hawajali ratiba wala mpangilio wa mambo. Pia hawapendi watu wasiojali muda wa ratiba, hawapendi watu ambao hawana mwelekeo wala malengo, hawapendi watu wasiopenda kujiendeleza kimasomo, kielimu ama kikazi. Pia hawapendi watu wasiojali usafi na kanuni, hawapendi pia watu wasioelewa vitu kwa haraka, pia hawapendi watu wenye kigeugeu. Katika kazi ambazo ESTJ wanapenda, ESTJ wanapenda sana kazi zifuatazo. Mfano kazi za ukaguzi, kazi za uhasibu, kazi za usimamizi wa miradi, wanapenda pia kazi za ufuatiliaji, kazi za uongozi wa vitendo, kazi za uratibu, kazi za uchambuzi na kazi za wanajeshi. Hizi ndio kazi ambazo ESTJ huwa wanazipenda sana. Katika kazi ambazo huwa hawazipendi, ESTJ hawapendi kazi zifuatazo. Hizi kazi za kuhudumia watu wasiojiweza ni kazi ambazo ESTJ hawazipendi. Pia hawapendi kazi za kulea watoto. Hawapendi subiri kidogo hapa. Okay. Hawapendi kazi za nadharia au falsafa na elimu na siasa, yani kazi za kufundisha ama kuelekeza watu kila wakati ni kazi ambazo huwa hazipendi sana. Na pia kazi zenye malipo madogo, ESTJ huwa hazipendi. Kazi za kubembelezana, kazi za kuvumilia watu, kazi za utangazaji au kazi za marketing na masoko huwa ni kazi ambazo ESTJ hawazipendi. Sasa tuende katika swala la mahusiano. Katika mambo ya mahusiano, ESTJ kama ENTJ sio watu wa mahaba sana, na huwa hawajui sana kuonyesha hisia za kimapenzi, hasa kama ni mwanaume ambaye ni ESTJ, inakuwa ni vigumu sana. Na pia ni mara nyingi huonyesha upendo kwa zawadi na vitu na matendo. ESTJ pia ni wawazi sana na ni wakweli sana na ni waaminifu sana ESTJ wakiwa katika mahusiano. Na pia ESTJ mara nyingi hawana wivu katika mahusiano, wakishakuamini, wakishakupa moyo wako huwa wanakuamini yani. Hata kama unaona unaongea na mtu mwingine, wao huwa wanaga ile mambo ya wivu wivu na kuwa na mashaka mashaka na kushukushuku kila wakati. Ni watu ambao wanapenda sana mantiki. Kwa hivyo ni watu ambao hawana wivu sana, ni watu ambao wakuamini wamekuamini kweli kweli. Na ni watu ambao pia hupendelea kazi zaidi kuliko mambo ya mahusiano. Yaani kwao kama ENTJ ni rahisi sana kwao kuishi maisha yote bila kuoa au kuwa na mwenzi, kwa sababu ni watu ambao mahusiano kwao si kitu cha muhimu mno kama kwa watu wengine. Na pia wa ESTJ ni watu ambao huwa hawana au hawapendi kuwa na visasi na vinyongo na kukomoa watu. Yaani mpaka aje kulipizia kisasi ama kukomoa ni mpaka pale unapokuwa umemuudhi sana, umemkwamisha, basi ndio anaweza kufanya hivyo. Lakini mara nyingi huwa ni watu ambao hawapendi sana kujihusisha ama kupoteza muda wao katika kufanyia watu visasi na vinyongo au kukomoa watu, kwa sababu ni watu ambao wanapenda kufanya vitu ambavyo vinajenga maisha yao ama vinawasaidia kukua na kukomaa, badala ya kukaa na kupoteza muda wao kujenga visasi na kulipiza watu visasi. Ila ni watu ambao wanajua kulipiza visasi kwa mkakati. Wakikufanyia visasi hawa watu ni kama visasi vyao ni vya kimkakati na vitakuumiza kweli yani. Sababu ni watu ambao wanajua visasi, lakini huwa ni watu hawapendelei kufanya vitu vya visasi mpaka waamuzi sana. Na kwa watu ambao ESTJ wanapenda sana wapenzi ambao Au wenzi ambao wanapenda sana usafi na wenzi ambao wana maarifa na pia wana mpangilio wa hali ya juu mno. Na mara nyingi ISTJ au ISTP au unaweza kusema INTJ vile vile ni watu ambao ni watu ambao kwa hizo haiba wanawafaa sana nani au ESTJ, kwa sababu ESTJ ni watu ambao wanapenda sana watu wenye wanatumia sana akili na watu ambao wana mpangilio na wana usafi wa hali ya juu. Yaani ukitaka kugombana naye ESTJ, wewe uwe mchafu na usio na mpangilio nyumbani kwako, au uwe mtu ule wa yani ambaye hana mpangilio na mwelekeo, na mtu ambaye pia ni mzembe kufikiri, hiyo vitu huwa vinakera sana hawa ESTJ, kwa sababu wanataka sana watu ambao ni wasafi, wenye mpangilio na maarifa hali ya juu, na pia watu ambao ni wanaofikiria vitu, kwa mantiki, na watu ambao hawaongoi sana hisia. Ndio maana ISTJ na au ISTP au INTJ ni watu ambao wanawafaa sana wa ESTJ. Pia kama nilivyoeleza hapo awali kwamba hawa ESTJ huwa wakasiriki haraka, lakini wakikasirika na wakiamua kulipizia kisasi, mara nyingi watakupa maneno makali yenye ushahidi. Na kama hiyo isipotosha, unaweza kutendea jambo ambalo unaweza mwenyewe ukasikitika baadaye. Kwa watu ambao huwa hawapendi mizaha na pia huwa hawapendi utani, kwa hivyo ni watu ambao wako makini kila wakati, na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ni vigumu sana kukasirika na pia ni vigumu sana pia kulia wakihuzunika. Hawa huwa walii kiurahisi, yani mpaka walie labda kama mtu amefiwa, kama amefiwa na mtu ama ndugu yao ama mtu wa familia zao, lakini huwa hawalii kiurahisi wakihuzunika. Na kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ESTJ mahusiano na ndoa si muhimu sana kwao, na kama wakioa huwa hawapendelei kutoza, hawapendelei kuzaa watoto, yani wanapendelea kuwa wao, yani yeye na mke wake au yeye na mume wake, yani mambo ya kuzaa watoto kwao sio kipaumbele. Na mara nyingi atakiwa na watoto huwa inakuwa na changamoto sana kwao, kwa sababu ni watu ambao huwa si wazuri katika kuonyesha hisia, na pia ni watu ambao huwa wanajali sana kazi sana kuliko vitu vingine. Kwa hiyo inaweza kuleta changamoto sana kwa na watoto, kwa sababu unakuwa na muda mchache sana kwa watoto, ila muda mwingi unakuwa katika shughuli zao na kazi. Katika malezi ya watoto, hawa ESTJ sio watu wa watoto sana. Watoto hasa watoto wachanga huwa wanachosha sana, sio wazuri katika kubembeleza watoto wadogo. Na hawa ESTJ mara nyingi ni wazuri wa watoto wakishafikia umri fulani yale ambao wanaweza wakaongea nao, wakafanya vitu pamoja nao na wakaongea na kuweza kuwa na yale majadiliano yenye mantiki. Kwa hiyo kwa watoto wakiwa wadogo sana inakuwa ni changamoto sana kwa hawa wazazi wa ESTJ mpaka watoto wanapokuwa wamefika umri fulani. Na pia hawa ESTJ sio hodari sana katika kuongea lugha za kitoto, na mara nyingi huwa huepuka kuwa na watoto na hupendelea zaidi kuwa na wanyama kama mbwa kuliko watoto. Yaani mara nyingi hawa mara nyingi wanapendelea kuwa na wanyama kama paka, kama mbwa nyumbani kwao, lakini watoto huwa inawachosha sana. Na pia hawajui kubembeleza watoto, sio hodari sana katika kubembeleza watoto. Na pia hawa uzuri wao pia wa ESTJ ni kwamba kwamba na hayo madhaifu ya kutokuwa hodari na watoto, lakini ni watu ambao ni hodari pia katika kufundisha watoto wao kwa yani ile kuwa watu wa mikakati na mpangilio na kujitegemea. Wakiona watoto wao wanapenda kuwalea watoto wao na kuwafundisha mapema namna ya kufikiria kwa kimkakati, namna ya kupangilia mambo na namna ya kujitegemea. Mara nyingi watoto wa ESTJ wanakuwa na kufanikiwa haraka wakiwa shuleni ama katika maisha, kwa sababu wazazi wao wanawafundisha nini kujitegemea na kutumia akili zao za kuzaliwa. Na pia ni ESTJ ni hodari katika kutambua karama za watoto wao mapema kama ENTJ. Hao ni wazuri pia kutambua karama za watoto wao mapema kabisa, kwa wakishajua mtoto wao ni mzuri katika eneo fulani, basi unakuwa unawasaidia. Ila tofauti ya ESTJ na ENTJ ni kwamba ENTJ huwa anawapa uhuru watoto wao kufanya yale ambayo wanapenda, ila ESTJ huwa mara nyingi wao ndio wanaweka mategemeo fulani kwa watoto wao kwamba wanapenda watoto wao wawe labda mtu fulani fulani au labda mwanasheria au engineer. Kwa hiyo wanakuwa wanalazimisha watoto wao kufuata hata yale mambo ambayo hawayapendi, kwa sababu ESTJ huwa sometimes wanapenda sana kusukuma mategemeo yao kwa watoto wao, yaani mategemeo binafsi wanataka yaingizwe kwa watoto wao. Kwa hivyo inakuwa na changamoto sana katika kulea watoto, kwa sababu kama mtoto akikataa kufuata yale ambayo baba anamtaka afanye, basi mara nyingi inakuwa inaleta mvurugano ama inaleta msuguano katika familia. Kwa hivyo hiyo ni changamoto ambayo ESTJ wanayo ya kama wanapenda sana kulazimisha mategemeo kwa watoto wao, ila kama watoto wao wakikubali yale na wakapenda yale ambayo wazazi wao wanashauri, basi ESTJ huwa wanafurahi sana.
Watoto wanapokuwa wanafuata yale maelekezo ambayo wanakuwa wanawapa. Lakini ndio hiyo ni changamoto ambayo ESTJ ni kwamba ni hodari katika kutambua karama za watoto wao, lakini mara nyingi huwa walazimisha watoto wao kufuata zile kazi ama kusoma ya mambo ambayo pengine watu wao hawayapendi, kwa sababu ESTJ huwa na mategemeo makubwa sana kwa watoto wao, na watoto wao wanapokuwa wamefeli au hawajafanikiwa sana kimaisha, huwa inawachukiza sana wa ESTJ, huwa wanakasirika mno, ni kama inaletea aibu kwao na inaosumbua sana, inaumiza mno wa ESTJ. Ndio maana mara nyingi ESTJ huwa wanapendelea kutokuwa na watoto kabisa. Na pia kama nilivyoeleza hapo awali kwamba ESTJ mara nyingi hutumia muda wao kazini kuliko kuwa na watoto, kwa sababu kwao kazi ni muhimu sana kuliko mahusiano. Katika maisha ESTJ kama ENTJ huwa wanajielewa mapema sana kwamba wao ni nani na wanataka nini au wanamtaka nani maishani. Pia huwa wanafanikiwa haraka sana maishani kwa sababu wana nidhamu ya hali ya juu sana katika kila kitu na ni wachapa kazi wa hali ya juu sana. Pia wanapenda kujishughulisha sana na kazi kuliko mahusiano, na mara nyingi wako serious sana na hawatabasamu kiurahisi au kucheka kiurahisi rahisi au kulia kwa urahisi, labda kama wafiwe au jambo fulani baya sana liwapate. Na pia ESTJ huwa hawana muda kwa watu wasio na malengo na wasiojishughulisha. Mara nyingi huwa wana marafiki wachache lakini wenye malengo na mafanikio wa ESTJ. Na pia ESTJ huwa hawaamini watu kwa urahisi, hupima kila neno lisemalo na jinsi lisemavyo. Kwa ni watu ambao hawaamini watu kiurahisi. Lakini pia ESTJ huwa hawatishiwi kiurahisi na ni majasiri wa akili na hawalii kwa urahisi, na wanapenda kujiongoza wenyewe bila kumtegemea mtu, na ni wasafi mno na ni wapangiliaji mno na hupenda kuongozwa kwa vitendo zaidi. Na pia huwa hawakasiriki haraka, ila wakikasirika ni wakali mno, hasa wakigundua unawaharibia au unawakwamisha kazi zao kwa makusudi. Na pia huwa hawalipi visasi kwa vitu vidogo vidogo mpaka jambo liwe limewakasirisha sana. Visasi vyao ni vya kimkakati sana, lakini watakuonya mara kadhaa kabla ya kukulipizia kisasi. Na pia ni watu ambao huwa hawatunzi hasira kwa muda mrefu, mara nyingi huwa wanapoa haraka na kuendelea na shughuli zao. Na pia ni watu ambao kama wameikamata dini basi wameikamata kweli kweli. Yaani ukikamata dini hawa ni vigumu sana kubadilisha mtazamo wao. Na sio dini tu, hata katika mafundisho fulani fulani au katika mtazamo wa kisiasa au mtazamo wa kielimu au mtazamo wa mambo ya afya, chochote kile, ama kiwe sahihi ama kisiwe sahihi. Yaani wakisha kamata vitu fulani, yani ukubadilisha hawa ni vigumu sana, yani mpaka labda Mungu aingilie kati au wanaongea na mtu ambaye ni msomi mwenzake au ni mtu ambaye anamwamini sana au ambaye anampenda mno, ndio inakuwa rahisi kubadilisha. Vinginevyo hawa ni vigumu sana kubadilisha mitazamo yao. Ndio maana huwa sio wazuri sana katika kuongoza watu, hiyo ni wazuri sana katika utekelezaji. Kwa mfano kama wamepewa mradi au kazi fulani ya kutekelezwa baada, yani ni ya inatakiwa itekelezwe baada ya muda fulani, na wanakuwa wanapewa watu wa kusimamia, yani ni wasimamizi wazuri katika kutekeleza mambo, ila sio hodari sana katika kuongoza watu au kuwafariji au kuwapa moyo. Ni watu ambao wanapenda sana sheria na kanuni na huwa hawabadiliki kiurahisi. Kwa hiyo ni kifupi kwa hawa ESTJ, na ukiwa na swali lolote usisite kunieleza, kuniuliza hapo chini, na video itakayokuja tutazungumzia kuhusu haiba nyingine, haiba ya tatu ambayo itakuwa ni ENTP. ENTP ndio ambayo tutaizungumzia inayofuata hiyo. Kwa hiyo kama ndugu yangu umesikiza hii video mpaka mwisho, kama una hizo sifa nyingi ambazo zimeelezwa humo za hizo ESTJ, kama unazo nyingi basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe ni ESTJ. Na kama nilivyosema hapo kwamba sio lazima uwe na sifa zote, lakini kama unazo nyingi kuliko zile ambazo zimeweza hapo awali za ENTJ, basi kuna uwezekano mkubwa kwamba wewe nani? Wewe ni ESTJ, ni mtu ambaye ni mtekelezaji mzuri sana wa mambo na mtu ambaye ana malengo sana, na pia kuna maeneo yako imara, maeneo dhaifu na maeneo ambayo unaweza ukakua. Haimaanishi kwamba maeneo yako dhaifu ni kwamba haiwezi yakarekebishwa, inaweza kurekebishwa kama ukiwa tayari kubadilika na kujirekebisha. Basi asanteni sana kwa kusikiza hii video, na tuonane tena katika video inayofuata ambayo tutazungumzia kuhusu nani? Kuhusu ENTP. Asanteni na kwaherini.